Nashukuru sana kwa time yako ya kuendelea kutembelea Riyadh TV Online ZNZ, lakini leo hii nakuletea hii hapa ambayo huenda hao ndio wakawa majambazi wajinga zaidi duniani. Kwa nini? Genge la majambazi liliingia katika duka moja kwa nia ya kutaka kuiba. Mwenye duka akawaambia warudi tena baadaye atakapokuwa na pesa zaidi, na majambazi hao wakaitikia mwito. Ni tukio ambalo unaweza ukalichukulia kama mzaha, lakini kwa mwenye duka Mbelgiji anayeendesha biashara ya kuuza sigara mtandaoni ni tukio la kweli na la kuogopwa. Watu sita waliingia katika duka la Didier wakiwa na mpango wa kumwibia. Mfanyabiashara huyo aliwaambia wezi hao kurejea dukani hapo mwisho wa siku wakati atakapokuwa na pesa nyingi za kuwapatia. Bila ya kusita, watu hao walirejea kama walivyoagizwa na mwenye duka. Badala ya kupatiwa pesa aliyowaahidi, wakakamatwa na polisi. Akizungumza alisema ni tukio la kuchekesha, wamepewa jina la majambazi wajinga zaidi nchini Ubelgiji. Mwisho kumnukuu. Mwenye duka huyo anasema alitumia muda wa dakika 14 akijaribu kujenga uhusiano mzuri na wezi hao. Didi anasema kuwa alibishana nao kidogo, nikimnukuu, sikuwapatia kitu chochote, lakini nikawaambia wakirudi baadaye nitakuwa na kama euro 2000 ama 3000, ambapo wezi hao walikubaliana na mwenye duka na kuondoka. Anasema nilipowaarifu maafisa wa polisi hawakuamini wezi hao wangelirudi, lakini ilipofika saa 11:30 jioni walirejea. Didi anaendelea kuongeza kuwa alimuona mmoja wa wezi hao mlangoni, akamwambia bado hajakamilisha biashara ya siku. Wanaume hao waliporejea saa 12:30 jioni wakakamatwa na maafisa wa polisi ambao walikuwa wamejificha ndani ya duka hilo tayari kuwakamata. Wanaume watano walikamatwa, miongoni mwao ni kijana mdogo. Ni moja katika taarifa yenye kushangaza mno. Una nafasi ya kuweza kuniandikia kupitia comment section hapo chini maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Usisahau kuendelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo pembeni ya neno subscribe ili usipitwe na habari yote mpya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Hadi wakati mwingine.